Dozen Selection.
Acha tuongee tu ukweli. Ili dude lina vibe hatari, lina vibe hatari sana, lina vibe.
Shukrani sana bro, shukrani sana.
Ni aje?
Mungu ni mwema.
Karibu sana kwenye Empire.
Shukrani sana. It's been a while. Nafikiri toka kwenye weupe pale.
Ni muda mrefu sana. Muda mrefu sana mpaka umetoa album EP, umetoa EP.
Yeah bro. Muda mrefu. EP. Babako EP. Yeah.
Jana nilikuwa nakusikiliza hapa ulivyokuwa unazungumzia mafanikio ya EP yako.
Yeah bro.
Yaani unajua yanakupa hope kwamba chochote kinawezekana, right?
Yeah. Kabisa kabisa. Yeah, anything can happen. Chochote kinawezekana. Mungu ni mwema, tunashukuru kwa sababu ujue ile EP ni ya kwangu ndo ya kwanza.
Yeah.
Ya kwanza nimeanza career, kwa hiyo imeongea vitu vingi, imenifundisha vitu vingi. Isitoshe ilikuja kwenye kipindi fulani, yani nimetoa tu EP afu akatokea mambo fulani katikati ambayo hayakuwa sawa, lakini Mungu ni mwema, maisha yanaendelea kama hivi. Na EP naona inafanya vizuri mtaani kwa sababu imagine nimeenda hata juzi Moshi nimekuta watu wana bang na EP mbaya, nikienda sijui wapi Arusha, mikoa mbalimbali napata comments mbalimbali kwamba ngoma zinaenda.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Yeah.
Hata nje ya nchi tunasikia mangoma yanapigwa Makenya, mawapi. Tunamshukuru Mungu kwa yote.
Nice. Ni kitu gani kilichukua muda mrefu sana kwa Motra the Future kutoa EP?
Nafikiri mimi nakuaga tofauti sana brother. Wewe unajua sisi, najua na nyie pia ndo misingi ambayo nyie mmetukuza nayo, kwa sababu mimi napenda kitu kizuri. Mimi nataka nikitoa kitu, yani mtu yote aseme kabisa bwana huyu jamaa hapa alikaa vizuri, yani alikaa kawaza. Ukiangalia hata production ya EP yangu inakuwa iko tofauti labda na production ya nyimbo zingine za watu ambazo zimewahi kutokea.
Kweli.
Ukiangalia hata ngoma ninazozifanya kwa mfano sasa hivi, hata ngoma niloachia leo ni ngoma ambazo zinakuwa zina production tofauti. Kwa hiyo mimi nazingatia kwenye vitu tofauti ambavyo vitaleta uzito, hata kama sio leo, hata kesho na kesho kutwa, ujue dunia inazidi kukua, watu wanazidi kujua vitu vizuri. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda inabidi na sisi tunavyozidi kukua tuzidi kufanya vitu vizuri zaidi. Hata kama visipoleta mafanikio leo, kesho na kesho kutwa mtu atakuja atakaa ataona, huyu jamaa ali deserve hichi. Watu wanaweza wakakurudia kwa sababu kuna kitu ulifanya chenye uzito kwa muda fulani uliopita.
Yeah.
Yeah bro.
Na wakati ulipokuja hapa kipindi kile una promote ngoma yako ya Weupe, baadaye tena likaja dili la umesign na kampuni ambayo inafanya kazi ya kudistribute kazi zako, Be Extra.
Yeah. Be extra. Yeah. Be extra. Yeah.
Yeah.
Yeah bro.
Ule mchongo ulipokuja kwa mara ya kwanza, yani uliuchukuliaje and umekuletea mafanikio Motra kwenye kazi zako so far?
Yeah, kwa sababu ujue kipindi cha nyuma hivi vitu tunatakiwa tusiviseme, lakini sometimes inabidi tuviseme ili watu hata wasanii wanaokuja waelewe. Tulikuwa tunafanya muziki kimezuka, unakuwa una vibe ya kufanya kitu fulani, una talent Mungu amekupa, unatengeneza kitu kikubwa, lakini kinakuwa ki let changes yote kwenye maisha yako. Kwa hiyo unajikuta hata mangoma tulikuwa tunatoaga, mangoma yanakuwepo tu, watu wanayafaidi wengine, unakuta unaweka kwenye account, ujue kama hiyo account kumbe inaingizaga hela mwisho wa siku. Unajua zile mambo yalikuwa ni mengi yani mwisho wa siku.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Lakini tulipokuja kusaini na wale jamaa ikawa kwamba hata ngoma tulizowahi kuziandika, unajua kuna zile wasanii tunaandikaga mangoma sometimes, watu wengine wanakuwa wanafaidi zile ngoma, wanachukua zote hela zote, si unajua.
Yeah.
Kwa hiyo nilipokuwa nimesaini na wale jamaa ikaniletea mafanikio kwamba hata ngoma ambazo nishawahi kuandika kwamba watacollect yale mapato ya zile ngoma popote pale.
Yeah.
Yeah, wataniletea ngoma zangu zilizowahi kutoka, popote zilipowahi kwenda, mambo yatakuwa fresh. Kwa hiyo alinisaidia vitu ambavyo vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu before, au nilikuwa natamani kuvijua, au nilikuwa natamani kuvifanikisha, wao wakanisaidia kuvifanikisha.
Yeah.
Kwamba sasa hivi najua nikitoa nyimbo ziko wapi, najua naweza kupataje mtonyo, hata kama sio leo, hata kama ni kesho, lakini nakuwa na uhakika. Yeah.
Yeah, kwa hiyo so far umeona pia hela zako zinaingia, maana nasikia kuna dashboard fulani hivyo unalisoma unaona ehe.
Yeah, kabisa. Dashboard unaiona kabisa, unaona kabisa kwanza hata nyimbo zinauzika wapi zaidi. Hata kwa mfano labda sasa hivi nikienda nchi yote kwenda kupiga show, najua kabisa kwamba nyimbo gani niimbe sehemu fulani, nyimbo gani niimbe sehemu fulani, kwa sababu inapendwa sehemu fulani, sehemu fulani. Yeah.
Kuna watu tunawafahamu artist kama wewe pia wana complain kuhusiana na distribution companies ambazo wanafanya nao kazi, kwamba saa nyingine wanakuwa wanajijali wao ambao wanafanya hiyo kazi ya distribution kuliko kumjali artist ambaye wameingia naye mkataba.
Yeah. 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 Kabisa.
Yeah. Kwako mkataba wako upoje?
Mimi kwanza nataka nikwambie duniani hamna mtu anayekuja kumfaidisha mtu.
Kila mtu anakula kwa urefu wa kamba yake. Kwa hiyo ina depend na wewe, na sometimes inakuwa ni neema tu. Ujue bana, kupataga vitu vizuri au kupata watu wazuri au kuishi tu ni neema yani. Kwa hiyo sometimes tunakutaga yani kupataga watu wema ambao wanaweza wakawa wanakuwazia the same ambavyo unajiwazia. Wakaona kwamba bana mchongo ukileta hela fulani bana mchizi tumpe hela tugawane. Yani watu wachache sana wanakuwaga hivyo. Especially kwenye masuala ya distribution bana, kuna kipindi kuna distribution company fulani ilikuwaga ni mambo fulani yani kwamba zikisoma labda umeuza nyimbo yani watu 10 wame stream watu 10 ndio kwako inasoma mtu mmoja.
Aya. Kwa kila 10 moja ndo yako.
Afu ujue wasanii wakubwa mi najiulizaga sana wasanii wengi wakubwa wa Bongo, wasanii wakubwa ambao yani ni wamefika level kubwa kimataifa, wanajuaga hivi vitu ambao wao walipaswa, mimi na walaumu kwenye hilo, walipaswa watupe sisi elimu. Sababu tukifeli sisi hata wao pia watafeli.
Kweli.
Ujue kuna vitu vingi vya masuala ya distribution, masuala mengi ya mambo ya muziki ambao watu wengi wa kwenye muziki hawajui. Hata wasanii wakubwa tunawafahamu, wengine hawafahamu hivyo vitu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kwenye swala la eti kwamba 10 afu ikasoma moja, watu wengi sana wanafanywa hizo. Yaani lazima uwe mtu makini, lazima uwe na watu ambao wana yani lazima utapigwa, lakini sometimes ni bora hata wakupige lakini wewe umepata kuliko wakupige zote.
Yeah, kweli.
Kama ndugu yetu ile ya kibongo bongo anavyofanyaga.
Nani? Nani?
Alinikera ule.
Nani?
Nani bwana Motra?
Asio atakuwa nakukera tu peke yako.
Mungu ambariki sana.
Nani bwana Motra? Nani nani nani?
Mimi nataka na mimi anikere.
Mnamjua.
Mimi nataka anikere bana.
Nani bwana? Nani bwana?
Mnamjua.
Mimi simjui.
Sisi hatumjui bwana. Afu tutakuwa tukikaa mbele za watu tena tukiuliza tutakuwa hatujui tena.
Hamna. Hamna, tunasikia kila siku watu wanalalamika huku bana, huyu kafinywa, huyu kalia huku, huyu kalia huku, huyu kalia huku, huyu kalia huku.
Na ulipitaga hapo eh?
Ah, sana. Sasa mimi 5 years bro, akaunti yangu ilikuwaga pale.
Ulipita? Uko naye?
Tena ndo ile kipindi kile nini natoa sina koloni nini.
Afu ile ilienda ile sina korona ile.
Jinako bana, akaniambia bana hapa inabidi tuweke hivi, na ni kweli. Sasa kuna namna ambavyo wanadili na watu wakubwa na watu wadogo. Kuna namna, unajua kuna namna, lazima ujue namna. Kwa kuna namna wakubwa wanaelewa namna inavyoenda na kuna wadogo wanakuwa waelewi namna inavyoenda.
Nakuelewa.
Wao wanashabikia, oh, ngoma limeenda, oh, ujao, oya, noma, noma.
Twanga la kiingia kwenye kipindi, goma, bonge la goma.
Noma,
Kumbe kule kaona mtu mmoja.
Lakini alafu si bora uone mmoja. Hiyo hiyo uoni. Yaani unasikia tu dude limeenda. Unaona ma viewers, lakini unajua hivi hawa viewers ili sasa hiyo sasa ni hela. Unajua kuna ile muda umefika, unajua kuna ile time kwenye life umekaa unajiuliza maswali mwenyewe, unajiuliza hivi hivi hii namna imekaaje?
Mbona hela haionekani?
Mbona kuna inakuwaje yani hao wengine wanakuwa na mandinga wana manini na ma viewers wengine wanakuta nimewapita, yani inakuwaje? Kumbe kuna namna.
Ni nani huyo?
Tumwachie Mungu.
Mrefu.
Sasa mimi nishajikwamua.
Ni mrefu.
Sikiza Twangala, msikize Twangala, msikize Twangala kwa makini.
Ni mrefu.
Twangala.
Nisamee mkuu, simjui.
Kwa nini lakini? Kwa moto ulichelewa kuyajua hayo.
Vita na wakubwa siwezi. Ni bro.
Ulichelewa sana.
Not kuchelewa, lakini nilikuwa niko katika kupambana, yani kupambana kujua. The time nakuja kupambana, kuanza kupambana kujua na naanza kujua, nilikuwa tayari nimeshaingia kwenye shimo ambalo nilikuwa nahitaji namna nyingi sana kuweza kutoka pale, yani namna nyingi, kwa sababu kuna nyimbo unaiona imeuploadiwa, inasoma imeuploadiwa sijui nchi gani huko, sijui Morocco, sijui wapi, lakini ukifuatilia vizuri ile link inasoma da.
Kutoka ni kipengele.
Yaani unajua kuna namna fulani link inasoma Morocco, lakini kuna wale wataalamu wakiingia wanakuambia mbona hii ni Bongo, mbona ni miko chizi. Sema Mungu ni mwema. Sema ni Mungu ni mwema, tunaishi tu. Au sasa ukiangalia sasa numbers usipime.
Kwa Osama pale chips nyingi.
Wapi?
Chipsi.
Aha.
Mikocheni hiyo.
Ni Mikocheni. Kwa hiyo hebu ngoja mimi nikirudi labda anaweza akaniambia Mexican na nini labda kimekaa hapo.
Nani? Ishapitaga. Ila tu kuna namna ambayo
Ulifanya kazi na Max Carter?
sikumbuki.
Ah.
Yule brother sijafanya naye. Yule.
Naam.
Sasa moto atakuwa anamzungumzia nani? Maana yake mimi masuala ya YouTube nitamjua Max Carter, mwingine labda ambaye anadili na YouTube ni nani? Nani Twanga?
Kuna Clement
Clemo fanya kazi
wa Kenya hao.
Hiyo si wale
wa Kenya.
Ndio kufanya nao kazi.
siogopa.
Hajafanya nao kazi.
Sijawahi.
Sasa atakuwa amefanya na nani Motra?
Jamaa mmoja hivi sema Ni mchizi fulani, yani jina lake ningelikumbuka ningewaambia, ila kwa sababu yashapita.
Tuyaache apite.
Hapa sasa hivi tuongelee two steps.
Two steps.
Yeah man.
Yeah.
Noma sana.
Let's talk about it.
Yeah.
Mle.
Two Steps ni ngoma yangu mpya nimeachia, niko na ndugu yangu Young Dee, Young Dar es Salaam. Ni bonge moja la goma kwa sababu ni ngoma ambayo ukisikia jina unaweza ukahisi labda two steps kucheza ni ya kucheza sawa, lakini the content is kwamba kuna wale watu ambao huwaga wanahangaikaga sana na mapenzi ya watu. Yaani wale watu ambao wanapenda kushauri sana, yani wale watu washauri sana wa mapenzi. Ujue mapenzi ni ya watu wawili, wakishaongezeka mtu watatu hicho ni kikoba. Kama sio sakosi. Mmesoma ehe. Kwa hiyo mimi nimejaribu kuwaelewesha kwamba yani vita ya mapenzi usiingilie.
Usiwekee kaa kikoba.
Wakati wanakutana au kuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo siku wanaachana usiwepo pia, kwa sababu siku watarudiana utaaibika.
Ni kweli.
That's the meaning. Kwa hiyo najaribu kuambia ka two steps au vipi bwana?
Nani ameproduce hiyo?
Kitu.
Devi McCord, my brother kutoka Mevid Music pale ametisha sana, ameproduce hiyo mdundo, nikapiga idea yangu. Nashukuru Mungu kwamba nilimshirikisha Young Dee. Alivyosikia tu Ibenga akasema bana, mimi nataka ni jamu, kwa sababu yani mwenyewe anaona kabisa kuna future, kuna vision kwenye hichi kitu. Yeah. Mungu ni mwema, tushashutia hadi video kwa saa yoyote tunaweza tukaiachia. Yeah bro.
Yeah, so yeah, lazima kuna sababu zilikufanya ukamfikiria Young Dee kumweka kwenye hiyo ngoma au kumsikilizisha beat.
Ni serious tu.
Kitu ambacho nataka ukifahamu, mimi ninakuaga na si nikwambieje, ninakuwa nataka kitu kizuri. Yani kwenye kufanya kitu changu nataka kitu kizuri. That's why hata kwenye masiara sikusema nataka nimweke Shetta, nataka nimweke Damian Soul. Yani wao walikuja na vitu vyao vizuri wakavi add pale.
Okay.
Ni kama jamaa alivyokuja. Yani kama alikuja ni mtu fulani ambaye alikuwa na kitu ambacho ukimsikia Young Dee rap yake kwenye beat kama hiyo,
Na ameua.
baba, wewe sikiliza utaniambia.
Sawa, Spa. Tuisikilize kwanza au?
Yeah.
Ha? Ngoma kali au?
Kitu.
Yeah. Nilikuwa nasubiri mtoe majibu.
Kitu.
Two Steps ya Motra akiwa amemshirikisha Young Dar es Salaam. Mtaka kuisikiliza right now kwenye Empire.
Di amepita.
Yeah.
Tuko hapa tunapiga story na alokuletea story.
Tu kwamba tunapiga story na uliyemhadisia.
Usijui unanielewa.
Umhadisia story.
Hiyo ni mbovu hiyo.
Kwamba kauawa mtu.
Sasa swala dogo.
Yeah man.
Noma.
Noma sana. No.
Target ni kubwa kwa kweli, lakini unajua ukiwa na target kubwa sana bila mipango inakuwa ni hovyo. Kwa hiyo cha kwanza hapa nachokipambania sasa hivi ni kutengeneza mipango mizuri ya kazi zangu, kwa sababu ndo kama hivyo nishapata distribution company. Hicho ndo kitu ambacho kwa kinanichelewesha kwa muda fulani. Kwa sababu ujue kuwa unatoa mangoma tu alafu ujue yanafanya nini au nini, inakuwa inakata.
Faida.
So kwa sasa hivi ninakuwa naona kabisa inabidi ni push nitoe mangoma kwanza yaende, afu yakishaenda kuna mambo kibao yanakuja ambao watu wengi watakuwa wanastaajabu.
Yeah.
Yaani nimekuwa kwanza nikisikia malalamiko ya wasanii wengi, bana fanya ngoma na fulani, fanya ngoma na fulani. Hao wasanii wote mimi ninao collab nao. Yaani hilo swala msijali, yaani kuhusu makolabo msijali, yaani kuhusu makali msijali, kweli na amani kabisa. And it's a time, yani kwamba muda huu kama hivi na Young Dee, kesho kutwa tushangaa na fulani na fulani.
Yeah.
It's the time.
Ratiba yake unaionaje?
Ya Motra imesimama yani.
Collab anazo.
Iko sawa kabisa. Distribution company anayo.
Video kasha shoot. Nini kingine kina miss labda hapo?
Ni director sijamjua video.
Sasa nafikiri kishatoka, unajua siku hizi asija kalogwa akafuta video.
Unaamini kwenye uchawi?
Mimi naamini uchawi upo, lakini siamini katika uchawi. Watoto wa Mungu tunapambana since day one, tushalogwa sana lakini bado tunaishi. Si unajua?
Ulijuaje kama umerogwa sana?
Kuna mambo tu, unajua watoto wa Mungu si hatufagi, si utatunyonga, utatuchinja, utafanya nini, lakini mwisho wa siku utakuja tu kusema bana, ndugu yangu nilifanya 1 2 3, afu tunakwambia sisi tushakusamehe kabla hujaomba msamaha.
Kogo pale pale.
Endelea na maisha yako.
Kwa hiyo ulishawasamehe kabla hajaja kuomba msamaha.
Before.
Kumbe wapo bwana.
Yeah man. Hiyo ndo life. Afu sometimes wachawi ni waoga. Si unajua watu ambao wanaogopa life. Yeah man.
Kwa hiyo inabidi watumie njia nyingine ili kurahisisha mambo.
Yeah. Yeah. Sasa unajua mnaga shortcut, wanaenda wanazunguka hapo wanarudi pale pale.
Nimependa hiyo.
Yeah.
Wachawi ni waoga. Sawa.
Motra, Ongea na fans wako, wako wengi sana huko wanatuma message nini?
Yes bro. Bana, mimi nawapenda sana.
Unawaambiaje?
Natamani ningesikia hata message moja ambayo itakuwa ina hata moja tu.
Saa hii?
Angalau hata moja tu. Tafute mdada mmoja mzuri hapo ni mjibu.
Motra tena tutafute na mdada. Yaani
Ishaongea na wauni sana. Wauni wanajua ishaongea nao sana.
Frankie yuko wapi?
Oya Frankie.
Tafutie
Motra atafuta
mshindo aongee naye. Na unasemaje bwana?
Tuongee naye. Kwa sababu it's the time, unajua hii ni love time. Kama mimi unaona sasa hivi ndo magoma yangu ya mapenzi naanza kuyatoa. Na mawe ya mapenzi.
Na umebadilika mzee wangu.
Mawe ya mapenzi ni mengi sana.
Ni kuna namna umekuwa serious sana kwenye upande huo. Au kuna mtu aliingilia ingilia kwenye penzi lako.
Kwenye nini? Hamna. Idea ni nyingi. Unajua,
Akaona bwana upite naye huyu.
Idea ni nyingi.
Au ilikukuta uliingilia mambo ya watu.
Sisi kila kitu ni idea. Hamna, tunaona kila siku. Unajua kwa mfano mimi najiulizaga, kwa mfano ushaiwaza mtu ambaye alikuwa anaingiliaga mapenzi ya Harmonize na Kajala wakati wamezinguana. Sasa hivi anajisikiaje huko aliko?
Hebu ngoja tuongee kwanza na mshindi hapa.